TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu TRC inakupatia. Wote, wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Ni matumaini yangu ya kwamba umzima wa afya mtazamaji, na karibu sana kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Reli na Matukio. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Leo mtazamaji, katika Reli na Matukio tutaangazia kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambacho kama ambavyo unafahamu mtazamaji, kwa maana ya njia kuu tayari kazi imekwisha kamilika, lakini kazi kubwa ambayo imesalia hivi sasa ni ujenzi wa miundombinu michache ikiwemo njia ya kuingia bandari ya Dar es Salaam, njia ambayo inaunganisha bandari ya Dar es Salaam na njia kuu ya reli ya kisasa ya SGR kwa ajili ya treni za mizigo. Tuko hapa kutazama kazi ambavyo inaendelea. Karibu sana mtazamaji.
Pinga uhujumu miundombinu ya reli, Wote pamoja. Ungana na TRC.
Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuarifu awali, leo hii Reli na Matukio inaangazia kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambacho mpaka hivi sasa tumefikia zaidi ya asilimia 98 za maendeleo ya ujenzi. Lakini leo hii tutajikita zaidi katika kipande cha kuanzia bandari ya Dar es Salaam mpaka maeneo ya kilomita 4 hivi kutokea kilomita 0 pale jengo la stesheni ya Dar es Salaam, na ni kipande ambacho ni mahususi kwa ajili ya kupitisha treni za mizigo, kutoa mizigo bandari ya Dar es Salaam kuunganisha mpaka njia kuu itakayopitisha treni za kisasa zitakazotumia umeme. Na kutazama maendeleo ya ujenzi katika kipande hiki cha Portlink kama ambavyo inafahamika, tutakuwa hapa na Engineer David Msusa kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, ambaye yeye ni meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye jumla ya kilomita 300. Engineer, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante. Si mara ya kwanza tunazungumza kuhusiana na Portlink. Tumeizungumza mara kwa mara, lakini kwa faida tu ya mtazamaji, hebu mpe zile taarifa za mwanzo ama za awali. Tufanye tu ya kwamba anayekusikiliza hivi sasa hafahamu kuhusiana na kipande hiki. Kina urefu kiasi gani, lakini pia miundombinu gani ambayo inahusika katika ujenzi wa kipande hiki.
Asante. Kama unavyofahamu ujenzi wa SGR kipande cha kwanza kuanzia Dar es Salaam kwenda hadi Morogoro tuko mwishoni kabisa, tuko zaidi ya asilimia 98.01. Na kama unavyojua ujenzi huu una sehemu tofauti tofauti. Tuna njia kuu ambayo sasa ina jumla ya stesheni 6, 4 kati ya hizo 6 tunaziita ni stesheni ndogo za kawaida medium, na 2 kati ya hizo tunaziita ni major station, station kubwa kubwa. Hivi tunavyoongea kazi zote ya hizi stesheni pamoja na njia kuu kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro imeshakamilika kwa asilimia 100. Hapa tulipo tupo katika njia ya mchepuko kwenda bandarini. Kama mnavyofahamu, treni ya SGR ya umeme itakuwa inafanya kazi ya kubeba abiria pamoja na mizigo. Kwa hiyo katika kubeba mizigo, katika kuhakikisha tunabeba mizigo, lazima tuwe tuna line ambayo inaenda hadi bandarini kuconnect na njia za bandarini, ambapo ndio itakuwa rahisi sasa kwenye kubeba mizigo na kuipeleka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu hii ya Tanzania. Na kimsingi tunavyoongelea njia ya kwenda bandarini yenyewe inapochepukia ni kilomita 4 kwenye njia kuu. Tunasema njia kuu kuanzia Dar es Salaam hadi Morogoro. Ukianza Dar es Salaam pale tunapaita kilomita 0. Kwa hiyo ukienda umbali wa kilomita 4 ndio unapoanzia sasa njia ya bandarini inapochepukia kuelekea bandarini. Pale ni kilomita 4 tunapaita. Na pale utakutana na structure moja tunaita ni reli over reli. Yani ni reli zinapishana, reli ya zamani MGR na reli hii ya kisasa ya SGR yenyewe itakuwa inapita juu na reli ya zamani inapita chini. Kwa hiyo pale ndipo mchepuko wa kwenda bandarini unapoanzia. Na kuanzia pale hadi kufika bandarini, hii njia yetu ya kuelekea bandarini itakuwa na umbali wa kilomita 4. Na katika ujenzi wake kuna infrastructures tofauti tofauti ambazo zitahakikisha sasa mizigo itakuwa inatolewa bandarini katika hali ya usalama na kufikishwa na kuungwa kwenye njia kuu na kuendelea na safari yake. Ndio.
Sawa, tunafahamu kwa mfano kwenye njia ile, njia kuu ambayo ndio itakuwa inapitisha treni za abiria kuelekea stesheni ya Dar es Salaam. Yenyewe tunapoingia katikati hapa tunaona tunapita Juu, na mara kadhaa tumekuwa tukiambiwa kwamba sababu ni kwamba ni kuepuka miundombinu mingine ikiwemo barabara na vitu kama hivyo. Najua usawa huu wa kuelekea mpaka bandari ya Dar es Salaam kupita hapa katikati Ilala kuelekea mpaka bandari ya Dar es Salaam tunapita katika barabara kubwa, kwa mfano Kawawa, lakini pia kuna barabara ya Mwalimu Nyerere hiyo. Tuna barabara nyingine tena kubwa tu ambayo inakatiza kuelekea bandarini pia kuelekea kutokea mjini kati. Kwa upande wa njia hii ya ambayo itapitisha treni za mizigo, tumezingatia namna gani kuhakikisha ya kwamba kunakuwa hakuna mwingiliano kati ya njia hizi ama miundombinu mingine na reli hii ya kisasa?
Asante. Kama unavyoweza kuona structure mojawapo ambayo itatusaidia sisi kuhakikisha kwamba kutakuwa hakuna mwingiliano wa moja kwa moja kati ya njia ya treni na njia ya magari mengine ni pamoja na ujenzi wa hizi tunaziita overpass au njia za magari za juu. Kwa maana sehemu yoyote ambapo kunakuwa kuna maunganikio ambapo reli yetu ya SGR inakatisha inakutana na barabara, zile sehemu zote tunajenga infrastructure ambayo itasapoti sasa njia ya reli kuweza kupita na njia ya barabara itapita ikiwa juu yake. Yote hii ni kuhakikisha katika usalama wa reli na mizigo na abiria watakapokuwa wanasafirishwa. Kwa mfano ni kama tulipo hapa ni kilomita 2. Hapa ni barabara ya Kawawa inapokutana na Nyerere. Hapa inajengwa structure tunaita box culvert. Hii ndio itakayosaidia sasa treni itakapofika hapa itakuwa inapita, itakuwa na structure ni kama andaki lakini ni culvert, tunaita box culvert. Kwa hiyo treni itakuwa inapita kwa katikati. Na ukiangalia hii structure yetu jinsi inavyoonekana, hii kwenye ujenzi wake ilichimbwa kwanza mita 12 kwenda chini, katika kuhakikisha kwamba tunapata ule msingi wa hili daraja unakuwa ni imara zaidi. Hata treni itakapokuwa inapita, mnafahamu treni yetu itakuwa inabeba mizigo mikubwa sana. Kwa hata foundation ya hii structure lazima iwe ni imara na bora na kuwezesha kabisa mizigo itakayokuwa inabeba kutoka bandarini inapita katika hali ya usalama. Kwa hiyo katika ujenzi of course kuna vitu ambavyo tulihakikisha vinafanyika kuhakikisha kwamba treni za mizigo itakapokuwa zinapita hapa zinapita katika hali ya usalama. Mojawapo ni katika kuensure kwamba ule udongo wa chini tunauboresha, kwa maana tulianza na kuweka rea ya mawe makubwa. Yote hii ni kuhakikisha kwamba tunapata ile foundation ambayo ni nzuri na ni imara zaidi. Kwa hiyo kwa chini kabisa ya hii structure mnayoiona hapa katika eneo la Kawawa, chini yalitangulizwa mawe makubwa, alafu baadaye yakatangulizwa kokoto ndogo ndogo na kukamilisha foundation. Na baada ya hapo ndo tunapata sasa hii structure ambayo inaendelea kujengwa ambayo ndo box culvert. Kama unavyoangalia kazi nyingi za usukaji wa nondo zimekamilika kwa pande zote mbili na sehemu ya treni kuingilia na kutokea. Sasa hivi kinachoendelea sasa ni tuna hivi tunaviita formwork kwa ajili sasa ya kuja kumwaga zege la juu. Na ukiangalia kwa pembeni baadhi ya sehemu tayari wameshamwaga zege, wanafanya stages by stages. Kwa wakimaliza kwa pembeni utakuja tumwage zege la juu. Yote hii ni kuhakikisha kwamba hii barabara ambayo itakuwa inakatisha hapa, barabara ya Kawawa, inamaanisha magari mengine yote yatakuwa yanapita juu, lakini treni yetu itakuwa inapita chini au ndani ya hili daraja letu. Na hii structure imejengwa hivi kwa sababu kama mnavyojua katika ile eneo pia mabasi ya mwendokasi BRT yatakuwa yanapita. Kwa urefu wa hili culvert, box culvert ambalo linajengwa mahala hapa litahakikisha zaidi hapa juu itasapoti magari ya mwendokasi kupita, lakini pia magari ya kawaida kupita. Kwa hiyo ni spani ya mita zaidi ya 40, 40.8, mita zaidi ya 41, ambapo inaweza urefu wa hili culvert ambapo sasa itasupport hizi barabara nyingine kupita kwa juu, lakini treni itakuwa inaweza kupita kwa chini. Sambamba na hili tuna maeneo mengine ambapo ujenzi kama huu utaenda kufanyika. Mbele kidogo tunakutana na daraja tunaita Nyerere Bridge karibia na Mkuki House. Pale pia inaenda kufanyika ujenzi kama huu, na ukiangalia vizuri tayari diversion imeshatengenezwa. Diversion kazi yake kubwa ni kuhakikisha ujenzi utakapoanza sasa kwenye hili daraja la Nyerere, basi magari hayatakuwa affected au movement au magari, ile flow ya magari itakapokuwa inapita itaendelea kupita katika hali kama ilivyokuwa awali. Ndio maana lazima kwanza utengeneze njia mbadala ndio baadaye uanze construction. Na kwa kazi ya njia mbadala tayari imeshakamilika kwa 100% kwa eneo la Nyerere Bridge. Kwa kinachofuatia sasa hivi ni kubomoa lile daraja, itaanza hivi karibuni, then ndio itaanza kujenga sasa structure nyingine kama hii kuhakikisha hata kwa pale Nyerere magari mengine yataendelea kupita juu, lakini treni itaendelea kupita chini. Lakini unaweza ukajiuliza swali jingine, kwa nini hapa tumechimba kwenda chini zaidi mita kama 12? Lengo ni kuhakikisha tunapata level moja hadi tunavyoingia bandarini. Mnafahamu eneo la bandari liko chini kidogo, kwa lazima upate ile level kulingana na gradient ambazo tumezi approve, ambavyo reli inaweza ikawa inapanda au na kushuka katika hali ya usalama. Kwa maana hiyo tumefuata hii level kuhakikisha hadi tunapofika bandarini basi tunakuwa kwenye level ambayo reli ya mizigo au treni ya mizigo itakavyokuwa inapita itaenda vizuri na haitakutana na ukinzani wowote.
Mtazamaji, eneo hili kwa faida yako tu ni kwamba ni eneo ambalo linakatiza barabara ambayo inatokea maeneo ya Machinga Complex kuelekea Keko, yanapokutana na barabara ya kutokea mjini kuelekea Gongo la Mboto Airport, barabara ya Nyerere maarufu kama mataa ya Chang'ombe. Ni eneo ambalo linakutanisha miradi miwili mikubwa, naweza kusema hivyo. Tuna ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia ujenzi wa njia ya mabasi yaendayo haraka, na kwa pande zote mbili. Kwa mfano kwenye njia hii ya Kawawa, lakini hata Nyerere Road, kwa sababu najua sasa hivi pia wameshaanza kujenga mwendo kasi kutokea mjini kuelekea Gongo la Mboto. Nataka kufahamu namna gani hii inakuwa rahisi nyie kushirikiana na vipimo hivi kuhakikisha ya kwamba mnatengeneza kitu ambacho kitatengeneza mazingira rahisi kwa mfano kwa watu wa TANROADS wanapokuja na mradi labda wa barabara kama hivyo. Namna gani mnashirikishana na kusababisha haya yote yanawezekana na kutengeneza mazingira mazuri kwa pande zote mbili, kwa maana ya miradi yote miwili?
Asante sana. Kwa maeneo yote ambayo yana involve au kuna mwingiliano wa mradi zaidi ya mmoja, haga tunakuwa tuna mawasiliano ya karibu kabisa na wale wakandarasi ambao wanatekeleza mradi ule mwingine. Kwa maana gani? Lazima hii structure kwa mfano ya reli inayojengwa hapa lazima iweze pia kuaccommodate ile njia ya magari yaendayo kasi ambayo yatakuwa yanapita kwa juu. Kwa lazima tunakuwa tunafanya ushirikiano wa karibu kabisa kupitia vikao ambavyo tunakaa na wataalamu, tunaangalia, tuna discuss kuhakikisha kwamba ujenzi huu utakaokuwa unajengwa unaweza ukasupport pia njia ya mwendokasi, lakini pia zile njia nyingine ambazo zitarudishiwa. Kwa sababu hapa tunavyoongea ile eneo zile njia nyingine pia zimetengenezewa diversion kwa ajili ya kupita huu ujenzi. Kwa hiyo structure ambayo itakuja kujengwa hapa kwa juu kwenye hii box culvert ambayo inajengwa hapa, ambayo kimsingi reli itapita kwa chini, kwa juu itakuwa na uwezo wa kupitisha magari kwanza ya mwendokasi BRT, lakini pia njia ile ya kawaida ya barabara kwa pembeni kama tunavyoona kwenye maeneo mengine itakuwa inaweza kupita. Kwa hiyo katika kufanikisha hili ni lazima kunakuwa kuna vikao coordination, kuangalia design jinsi zinavyohitaji kulingana na maeneo husika, lakini mwisho wa siku mnakubaliana, mnafika site, mnaangalia mazingira ya site yakoje na kuhakikisha kwamba design inahakikisha kwamba miundombinu ya reli itakuwa supported vizuri, reli itakuwa inapita vizuri, lakini basi na zile njia za magari ya kawaida yatakuwa yanapita vizuri pale mradi utakapokuwa umekamilika.
Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio ni Engineer David Msusa kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Na mwisho hapo umesikia akigusia namna ambavyo miradi hii mikubwa inapokutana inakuwa inasomana, kwa maana ya wataalamu wanakuwa wanapeana vipimo vile na wanashirikishana kuhakikisha ya kwamba kunakuwa na mazingira mazuri kwa pande zote mbili, kwa maana ya upande wa ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo haraka hapa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Bado tunaangazia ujenzi wa njia ya reli ya kisasa kuelekea bandari ya Dar es Salaam. Tutatoka hapa na kutazama maeneo mengine kazi ambavyo inaendelea. Usiondoke, endelea kusalia nasi.
Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Hapa tulipo tupo tunasema ni mita 230 kutoka njia ya kuelekea bandarini inapoanzia. Na kama unavyoona hapa shughuli ziko zinaendelea, na kimsingi kazi kubwa inayoendelea katika eneo hili ni ujenzi wa tunaita ni MSC wall. Huu utakuwa ni ukuta ambao kazi yake kubwa utakuwa unasaidia sasa, kwa sababu ukiangalia upande wa kulia kuna reli yetu ya zamani ya MGR.
Kwa tukisema tufuate ile structure ya kuweka ile embankment ya kawaida, inamaanisha itachukua eneo kubwa sana na inaweza ikasogea karibu kabisa kwenye reli yetu ya MGR. Kwa sababu lengo la ujenzi wa njia hii ya kisasa, lakini ni inabidi tuhakikishe kwamba njia yetu ya MGR inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo upande huu wa kulia ambako ndio kuna njia yetu ya MGR ya zamani itajengwa MSC wall. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba hii njia haitakuwa affected na itakuwa inaendelea kufanya kazi kipindi ujenzi utakapokuwa unaendelea huu wa reli yetu ya kisasa. Lakini kwa nini pia hapa tunajenga hii MSC wall, lakini pia tunafanya kazi ya kujaza kifusi? Ni kwa sababu hii njia yetu inayoelekea bandarini pale inapoanzia kuchepukia kutoka katika njia kuu pale pako juu umbali wa mita zaidi ya 8. Kwa hiyo kutoka pale kuelekea sasa uelekeo wa bandarini inaanza inashuka chini taratibu. Kwa hiyo ndio maana unavyoona hapa hii MSC wall kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kupokea sasa inapoanza kutoka katika ile structure, inapoachana na ile njia kuu, inamaanisha itaanza kushuka chini taratibu katika ile gradient ambayo inatakiwa. Kwa maana hiyo na ile sehemu ambapo inaanzia kuchepuka kama tulivyoona hapo awali, pale sehemu tunapaita ni rail over rail, yani reli ya MGR itapita chini, ya SGR itapita juu. Kwa hiyo kuanzia pale kuendelea mbele reli inaanza kushuka chini taratibu. Kwa hiyo ndio katika kushuka itakutana na hii MSC wall ambayo tutakuwa tumeshafanya kazi ya kufill, imeshafikia ile level ambayo ina gradient ambayo inatakiwa hadi sasa itakaposhuka kabisa kwenda kwenye level ya ground, na baadaye sasa itaanza sasa kuingia kwa chini kuchimbwa, tutaanza kazi ya cutting kuhakikisha sasa tunapata ile level ambayo sasa tutaenda kuikuta bandari ya Dar es Salaam. Kama unavyoweza kuona umbali wa mita 100 kutoka reli ya kuelekea bandarini ya SGR inapoanzia kuna shughuli zinazoendelea. Kimsingi kazi kubwa inayoendelea pale ni katika kuhamisha mkondo wa maji uliokuwepo awali ambao mwanzoni ulikuwa unapita kabisa kwenye eneo ambalo SGR inatakiwa ijengwe. Kwa maana hiyo, ili iweze kujenga na kufuata zile standard zinazotakiwa, lazima kwanza ule mto udiverge, utengenezee njia nyingine ambayo sasa itasaidia wewe utakapokuwa unajenga, basi utakapofika katika eneo lile hautaathiri ule mto uliokuwepo, na maji yatakayokuwa yanapita katika mkondo wa ule mto yatapita katika njia salama. Ukiangalia upande wa kushoto, hili ni eneo la viwanda. Upande wa kushoto hili ni eneo la viwanda. Kwa hiyo kuna maji mengi yanakuwa yanatoka ambayo yanatumiwa na huu mkondo wa mto. Kwa hiyo lazima utengenezee njia ambayo sasa utaruhusu yale maji yaendelee kupita katika huu mkondo, lakini SGR line pia construction zitaendelea kama kawaida kupita katika ile eneo kubwa.
Engineer, unaposema mto unamaanisha mkondo wa maji ambao ni wa kutengenezwa kwa ajili ya kupitisha maji machafu kutoka kwenye maeneo ya viwanda, sivyo?
Ni sahihi kabisa. Huu ni mkondo wa mto wa maji ambayo yanatoka maeneo ya viwandani upande wangu wa kushoto, ambao sasa wanayatengenezea njia mbadala, ambapo sasa utaenda connect na ile njia ya zamani na kuendelea na sehemu ambako yalikuwa yanaendelea.
Naam, tunaendelea mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, na kama ambavyo nimekuarifu awali, tunaangazia kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Awali hapo umeshuhudia tukitazama maendeleo ya ujenzi wa njia ya reli ya kuelekea bandari ya Dar es Salaam mahususi kabisa kwa ajili ya treni za mizigo. Lakini pamoja na kazi hiyo, kazi nyingine ambayo imesalia katika kipande hiki cha ujenzi wa reli ya kisasa cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ambacho kimefikia zaidi ya asilimia 98 ni ujenzi wa vivuko vya juu takriban vitatu hivi, na mojawapo ni hiki ambacho unakishuhudia hapa. Bado tuko na Engineer David Msusa kutoka shirika la Reli Tanzania TRC akitufahamisha kazi hii pia imefikia wapi mpaka sasa. Engineer, karibu sana. Tunavyo vitatu kati ya hivi ambavyo vinajengwa hivi sasa. Maendeleo yakoje, lakini hasa hiki tulichopo hapa ni kipi na tuko wapi mpaka sasa?
Asante. Kimsingi kwenye ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zimebakia kazi chache, na miongoni mwa kazi zilizobakia ni pamoja na ujenzi wa hivi vivuko vitatu ambao sisi tunaviita vinajengwa katika umbali wa kilomita 6 ambao ni maeneo ya Vingunguti. Kivuko kingine cha juu kinajengwa kilomita 9 ambapo ndo tuko hapa airport, lakini kivuko cha mwisho cha tatu kinajengwa maeneo ya Majumba Sita. Kimsingi kazi inaendelea vizuri kama mnavyoona, mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana na kwa spidi nzuri inayoridhisha, na kama unavyoona kazi inayoendelea hapo ni uwekaji tunaita formwork, kwa Kwa maana wakimaliza hii kazi mnayoiona watamwaga zege kwenye hii nguzo. Kwa maana hii stage waliopo ni ujenzi wa nguzo ya mwanzo na mwisho mwa daraja. Kama mnavyojua hii structure inayojengwa hapa tunaita ni overpass, ni kivuko cha juu cha magari na watumiaji wengine wa barabara. Kimsingi kabla ya ujenzi kulikuwa kuna barabara ya awali. Kwa hiyo kwa sababu katika ujenzi wa SGR tunazingatia kitu kinachoitwa grade separation, kwa maana hakuna sehemu ambako kutakuwa kuna mwingiliano kunakotakiwa kuwepo na mwingiliano kati ya barabara na njia ya reli. Kwa hiyo maeneo yote ni aidha barabara inapita juu, ndio hizo tunaziita overpass, reli inapita chini, au barabara inapita chini, reli inapita juu, tunaziita underpass. Kwa maana hiyo, kwa kuzingatia hilo, ndio maana kwa maeneo haya matatu ambayo ujenzi unaendelea tunajenga hivi vivuko vya juu vya magari, kwa maana magari mengine na watumiaji wengine wa njia hizi watapita kwa juu, na hivi vivuko vyote maana yake vinaunganisha barabara kubwa ya Nyerere ambayo iko upande wa kushoto wa ujenzi wa hili tuta na upande wa kulia inaenda connect na zile barabara ambazo zilikuwepo toka awali. Kimsingi ujenzi huu una involve ujenzi wa hizi nguzo mbili za hili daraja la juu ambazo kuna tunaita nguzo ya kulia na nguzo ya kushoto, lakini katikati yao inajengwa nguzo nyingine ya katikati. Baada ya hapo tunakuja kuweka zile beams za juu ambazo ndo sasa zinaunganisha hizi nguzo za katikati na nguzo ya kushoto na kulia. Baada ya pale tunatengeneza kitu tunakiita deck, ambapo sasa pale baada ya deck ile juu yake ndio inakuja kuwekwa ile layer ya mwisho sasa ya lami, ambapo sasa ndio itakuwa inaunganisha njia kuu ya Nyerere na barabara za awali zilizokuwepo.
Sawa. Kwa mfano kwa kituo hiki ambacho ni kinakatiza hapa maeneo ya Karakata kuunganisha kuelekea airport ya Mwalimu Nyerere na barabara ya Nyerere. Kwa hatua hii ambayo tumefikia hapa, unasema wanatengeneza formwork kwa maana ya ile eneo la nje ambalo ndani yake ndio zege linawekwa. Kazi hii inaweza kachukua muda gani labda mpaka kufikia zoezi la kuweka zege yenyewe?
Kazi hii kimsingi, ndugu mtangazaji, kama unavyoona wako hatua za mwisho kabisa za uwekaji wa hii formwork. Baada ya hapa tunategemea wiki hii mwishoni au wiki ijayo watamwaga zege. Kwa maana hiyo, kwa sehemu hii tutakuwa tumekamilisha sasa ujenzi wa hizi nguzo ya kulia na kushoto tukiwa hapa kilomita 9. Lakini kwa kilomita 6 pale eneo la Vingunguti, hizi nguzo zote mbili ya kulia na kushoto zimeshakamilika na zile beams zishaanza kuwekwa. Na hata hapo unavyoona upande mmoja tayari beams zimeshawekwa, na hapa tuko upande mwingine tunaita right hand side, upande wa kulia wa daraja ndio wako wanamalizia hii nguzo ya upande wa kulia. Baada hapo then wataunganisha na ile nguzo. Kwa hiyo ni kazi ambayo itakamilika ndani ya muda mfupi na itamwagwa zege, na hapo baada ya hapo hii nguzo ya upande wa kulia itakuwa imekamilika.
Sawa. Najua tumeshajenga miundombinu ama structures za namna hii ama zenye kufanana na hizi nyingi tu kwenye mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hiki na vipande vyote vingine. Labda kwa uzoefu tu, mara baada ya kumwaga zege kwa kawaida inaweza ikachukua muda gani mpaka ile picha kamili ya kivuko kuonekana?
Kazi hii kwa ujumla wake inachukua miezi 6, na kama hivi unavyoona kazi kubwa imeshafanyika. Kwa hiyo kwenye ile miezi 6 tayari imeshapungua miezi mingi na watu wameshafanya kazi, tuko kazi za mwishoni. Kwa maana hii kazi ikishakamilika inabakia kazi ya kuweka zile nguzo tunaziita beams pale kwa juu, then wataanza kutengeneza ile deki ya juu, basi wataunganisha na hiyo barabara ya juu. Lakini cha kuongezea katika hilo, katika ujenzi wa hivi vivuko, hichi tunachokiona hapa ni hizi structure za daraja. Baada ya hapo zinajengwa njia nyingine za kuunganisha sasa na ile daraja, tunaziita approaching road. Upande wa kulia unaoenda kuunganisha na Nyerere na upande wa kushoto. Ndio maana unaweza ukaona baada ya ile daraja kuna ujenzi mwingine unaendelea ambao pia una involve ile tunaita retaining wall au MSE wall. Ile kazi yake kubwa ni kuhakikisha inazuia lile tuta la reli na linakaa katika standard inayotakiwa. Kwa maana hizi kazi zote zinakuwa zinafanyika zote kwa wakati mmoja. Kwa hata zitakavyokuja kukamilika basi zote na hakikisha ile njia inayokuja kuconnect na huo ujenzi sasa wa hizi nguzo na uwekaji wa ile beams unakamilika. Lakini ujenzi mzima wa kuweka zile beams, kujenga hizi nguzo ya kushoto na kulia na hizi barabara tunaziita approaching road, kwa ujumla wake unatumia miezi 6, ambao kwa sasa hivi tumeshafikia hatua nzuri kabisa ya ujenzi. Kwa hiyo tuna expect muda sio mrefu hii structure pia itakamilika na watu wataanza kuruhusiwa kupita katika haya maeneo kama ilivyokuwa awali.
Sawa sawa. Umezungumzia kivuko cha Vingunguti.
Umezungumzia hiki hapa ambacho kinaelekea airport ya Mwalimu Nyerere, lakini pia umekitaja tunavyo vitatu. Umetaja kile kingine cha maeneo ya Majumba Sita, barabara ambayo inaelekea maeneo ya Tabata, Kinyerezi huko na Segerea. Hivi viwili umevizungumzia, lakini nimepata shauku ya kufahamu kile cha tatu cha Majumba Sita chenyewe sijui kikoje hivi sasa.
Na chenyewe kama mnavyoweza kuona kazi inaendelea vizuri kabisa kwa spidi. Hivi tunavyoongea abutment ya upande wa kulia tayari imeshakamilika. Sasa hivi mkandarasi yuko anaendelea na ujenzi wa ile nguzo ya katikati. Kwa maana ameshamaliza kazi za foundation, yuko anaendelea na usukaji wa nondo. Baada ya hapo atamwaga zege na ile nguzo ya katikati itakuwa imekamilika. Atafuatia nguzo sasa ile ya upande wa kushoto ambayo tunaita abutment ya left hand side. Baada ya hapo basi itafuatia na ile zoezi la kuweka zile beams au girders za juu. Baada ya hapo deck slab, then itakuwa imekamilika pia ile overpass ya kilomita 11 ambayo iko eneo la Majumba Sita.
Sawa sawa. Najua wakati ambapo ujenzi unaendelea, lakini pia wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na hizi ni barabara kubwa ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya wao kutoka eneo moja kwenda nyingine. Mfano hapa kutokea barabara ya Nyerere kuelekea maeneo ya Karakata huku, au kutokea barabara ya Nyerere kwa pale Vingunguti kuelekea maeneo ya Machinjioni kule na maeneo kama hayo. Sijui mnazingatia kiasi gani ili kuhakikisha ya kwamba shughuli za watu haziathiriki na ujenzi.
Yes, kama ilivyokuwa utaratibu wa ujenzi wowote ule, unapo involve kufunga barabara fulani lazima uwe umeshatengeneza mbadala. Kwa maana hii kazi inayoendelea hapa, kabla ya kuanza kwa hii kazi tayari tulishatengeneza njia mbadala wa magari mengine yaliyokuwa yanapita hapa kuweza kuwa yanapita kwenye zile njia mbadala. Hapa of course kimsingi ni eneo la kazi, kwa hiyo hazitakiwi shughuli nyingi za kibinadamu kuendelea katika maeneo haya, hata kupita hapa sio salama. Ndio maana lazima utengeneze njia mbadala ambapo sasa magari mengine yatakuwa yanapita katika hali ya usalama, ambapo sasa kipindi hiko kazi zitakuwa zinaendelea hadi zitakapokamilika, ndio magari na watumiaji wengine wataruhusiwa kupita hapa kwa sababu za kiusalama. Kwa sababu ni eneo la kazi, unaona kuna crane zinaendelea kubeba vitu vya juu, kwa hiyo kupita maeneo haya inakuwa sio salama zaidi kwa vyombo vya moto na watumiaji wengine.
Sawa. Mwisho kabisa niulize labda swali hili hapa. Najua sasa hivi kwa mikoa mingi na hususan hapa Dar es Salaam imekuwa ni kipindi cha mvua mvua hivi. Kwa namna yoyote ujenzi wa vivuko hivi hauathiriki kwa namna moja ama nyingine? Changamoto hampati kutokana na hali ya hewa?
Kama unavyoona changamoto zipo, lakini siku zote ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapotokea changamoto lazima tutafute njia ya kukabiliana na hizo changamoto. Ndio maana unavyoona njia, mvua bado inanyesha kwa kiwango fulani, lakini kazi ambazo zinaweza kuendelea bado ziko zinaendelea, ambazo haziwezi kuhatarisha usalama wa watu. Lakini kwa maeneo mengine bado tunaendelea kuweka mifereji mizuri ya maji kuhakikisha maji yanatoka kwenye yale maeneo ambayo yametuama na kuelekea kwenye njia ambazo zimekuwa intended kwa ajili ya maji kupita. Kwa hiyo kazi zinaendelea kwa sehemu kubwa, lakini hizi changamoto nyingine tunakuwa tunaendelea kuzitatua kadri tunavyokutana nazo, kuhakikisha kwamba kazi haisimami muda wote, kazi inafanyika kuhakikisha hivi vivuko tunavimaliza ndani ya muda ambao tumejiwekea.
Asante sana engineer. Shukran sana. Kazi endelee, kazi njema, ni kuache uendelee na majukumu yako. Shukran sana. Mtazamaji, wakati engineer anaendelea na kazi zingine, isitoshe tu kusema ya kwamba ama kwa hakika kazi inaendelea vizuri kama ambavyo umemsikia hapa. Ujenzi wa vivuko hivi vitatu, eneo la Vingunguti hapa, eneo la Karakata, lakini pia eneo la Majumba Sita mbele tu hapo kidogo. Lakini pia tumeangazia ujenzi wa njia ya reli kuelekea bandari ya Dar es Salaam yenye urefu wa takriban kilomita 4 hivi kuanzia eneo la Ilala kuelekea bandarini Dar es Salaam, mahususi kabisa kwa ajili ya treni za mizigo zitakazotembea juu ya reli hii ya kisasa ya Watanzania. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni Reli na Matukio, na kufikia hapa tuna la ziada. Asante na kwaheri kwa sasa. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kwako na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC, kikiandaliwa na kitengo cha habari na uhusiano. Itoshe kusema ya kwamba asante na kwaheri kwa sasa, kazi iendelee.